Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza, na hii leo kuna jambo ambalo ningependa tuangazie na ambalo litakuwa la manufaa katika maisha yako ya Ukristo, na nataka tusome kwenye Zaburi 51:17. Zaburi 51 kile kifungu cha 17 inasema hivi: dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka, e Mungu hautaudharau. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Mfalme wetu na Mungu wetu, enda ukutufunze na ukatufunze kulingana na Roho wako Mtakatifu, jinsi anavyotaka tukaelewe hichi kifungu na tukaishi maisha ya kukupendeza wewe. Mfalme wetu na Mungu wetu, enda ukajitwalie utukufu na sifa. Acha Roho wako Mtakatifu akanitumie na akaninenee mfalme jinsi anavyomnenea huyu mtazamaji wangu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Huyu ni Daudi hapa anaandika Zaburi 51, na unaona hapa ni baada ya kuweza kumkosea Mungu, ni baada ya kuweza kutenda dhambi, na Daudi akawa anatubu mbele zake Mwenyezi Mungu. Daudi alikuwa mfalme, Daudi alikuwa na yote, na unaposoma katika kile kifungu chote ama Zaburi wa 51, unaona jinsi anaambia Mungu, niumbie moyo mpya, moyo uliobondeka na kunyenyekea mbele zako. Na unaona pale anaposhuka anakuja Mungu anamfichulia kile Mungu anachohitaji. Ndiyo mara nyingi sisi hutenda dhambi, ndiyo mara nyingi sisi hupotoka katika njia zake Mwenyezi Mungu, lakini tunakosa kuwa na ule uwazi mbele zake Mwenyezi Mungu. Tunakosa kuwa na ule kuwa na ukweli mbele zake Mwenyezi Mungu. Tunajaribu kujificha, tunajaribu kujifunika, na unaona Daudi hapa anakuwa mfalme. Kwa hivyo Daudi alikuwa na vyote. Na hapa unapoangalia ni Agano la Kale, ulipokuwa unatenda dhambi kulikuwa na sadaka iliyostahili kutolewa kwa ajili ya makosa, kwa ajili ya dhambi. Na unaona Daudi anazungumza na anasema hata hizo dhabihu za kuteketezwa hazistahili mbele zako. Nimegundua jambo moja, dhabihu unayohitaji Mungu anayohitaji ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kubondeka. E Mungu hautaudharau. Na hii leo ningependa kuzungumzia mtu na ambaye Mungu atamtumia. Mtu na ambaye Mungu atamtumia. Unataka kutembea na Mungu, unataka Mungu akutumie, basi unastahili kuwa huyu mtu na ambaye Daudi anamzungumzia. Na Daudi anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Dhabihu kwa lugha ya Kiingereza ni sacrifice, ni kitu na ambacho utakitoa kwa uchungu. Na unaona ile dhabihu Mungu anayoitaka kutoka kwa huyu mtu na ambaye Mungu anataka amtumie, Mungu anataka atembee na yeye, ni mtu na ambaye roho yake imevunjika, moyo uliovunjika na kubondeka mbele zake Mwenyezi Mungu. Huu ni moyo wa aina gani? Huu ni moyo na ambao ulio na wazi mbele zake Mwenyezi Mungu. Huu ni moyo ambao hauna chenga na Mungu. Huu ni moyo na ambao unaelewa ya kwamba pasipo na Mungu mimi si kitu. Yaani huu ni moyo na ambao unaelewa ya kwamba asingalikuwa Mungu upande wangu, mimi tayari ningekuwa nimeangamia. Pasipokuwa na Mungu, yaani mimi siwezi chochote. Pasipokuwa na Mungu, mimi ni kama marehemu. Na waimbaji wakaimba wakasema, natembea kama marehemu, natembea mimi ni marehemu. Kwa sababu ipi wakaimba vile? Kwa sababu walielewa pasipo na Mungu basi hautaweza chochote. Ule moyo uliovunjika ni moyo na ambao unajiachilia mbele zake Mwenyezi Mungu jinsi ulivyo. Angalia Daudi amezini na mke wa wenyewe na kisha akamuua mume wake, na hapa ndipo akawa anazungumza. Ndio alikuwa na mfalme, kama ni dhabihu ya dhambi angeitoa, lakini akaelewa kwamba Mungu hapendezwi na hili. Yaani huyu moyo ni moyo ambao Mungu anaoutaka, moyo ambao umevunjika mbele zake, moyo ambao haumfichi Mungu chochote, moyo ambao hauogopi wanadamu, moyo ambao unaogopa Mungu, unataka mapenzi.
Ya Mungu. Unataka kumpendeza Mungu. Kama kuna udhaifu ndani yako umekulemea, uwe ni usherati, unaenda mbele za Mungu, unamwambia Mfalme, ili limenilemea, niwezeshe kuondoka katika hili, mimi siwezi pasipo na wewe, na unaachilia chochote kile kilicho katika moyo wako. Angalia Daudi anakuja anamwambia Mungu nini? Uchunguze moyo wangu, ondoa lolote lile ambalo ni dhambi ndani yangu, chochote kile kitakachokukosea kiondoe ndani yako. Huo ndio moyo Mungu anaoutaka, huo ndio mtu Mungu anayemtaka. Angalia, anauliza katika Isaya, ni nani nitakayemtuma? Na ilali kulikuwa na Isaya. Mbona Mungu anauliza vile? Si kumaanisha hakuna wahubiri, si kumaanisha hakuna watu wanaomwabudu, bado anasema ninamtafuta atakayeniabudu kwa roho na kweli. Mbona anasema vile? Kwa sababu Mungu huchunguza moyo wa kila mwanadamu, anauangalia na kuulipa kulingana jinsi ulivyo. Na hivyo ndio Mungu anataka mioyo yetu iwe ya kubondeka, mioyo yetu iwe ya wazi mbele zake Mwenyezi Mungu. Na unaona anasema kwamba moyo uliovunjika, moyo uliobondeka ndiyo dhabihu yake Mwenyezi Mungu. Basi huyu mtu ndiye Mungu anayemtafuta, huyu mtu ndiye Mungu anayetaka kumtumia. Mfano mzuri, angalia katika Biblia, Mungu anasema ya kwamba yeye anainua vilivyo dhaifu kuaibisha vilivyo na nguvu. Kwa nini? Vilivyo dhaifu vinajua ya kwamba pasipo na Mungu siwezi toka hapa. Yaani hizi si nguvu zangu, hizi ni nguvu zake Mwenyezi Mungu. Angalia katika Biblia, walionyenyekea, waliokuwa na mioyo iliyobondeka. Ndio maana Mungu anamshuhudia Daudi, mtu ali a man after my own heart. Kwa sababu ipi? Kwa sababu Daudi aligundua siri. Daudi aligundua yule mtu Mungu anayemtaka, na Daudi akatamani kutafuta moyo wa Mungu, akatamani kuupendeza moyo wa Mungu. Moyo uliovunjika na kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu ni moyo ambao unataka tu kumfurahisha Mungu pekee, na ule moyo unapomfurahisha Mungu utapata pia hata wanadamu watafurahia. Daudi unaona pia wakati na mnapo anaelewa Mungu anapoelewa moyo wa Daudi, Mungu unaona anasababisha kipendeleo, anasababisha kibali chake juu ya Daudi. Unaona pale watu wanao wanamuimbia nyimbo, wanamwambia Sauli ameua maelfu mamia, lakini Daudi ameua maelfu. Nini kilichosababisha Mungu Daudi kupokea kibali mbele ya watu? Kwa sababu moyo wake ulikuwa umebondeka. Hata kabla haja kuja kutenda ile dhambi aliyoitenda, tayari Mungu alikuwa ameelewa moyo wa Daudi. Moyo wa Daudi Mungu alikuwa ameusoma na akauelewa, akaelewa huyu ni mtu aliye baada ya moyo wangu. Unaona anashuhudia wakati anapomkataa Sauli, anasema nimempata anayetafuta moyo wangu, nimempata a man after my own heart. Kwa sababu ipi? Mtu ambaye atatenda mapenzi yangu, si mapenzi ya umati, si mapenzi ya watu, lakini mtu ambaye atatafuta mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu kwanza ni utakatifu, na huo moyo uliovunjika na kubondeka mbele zake Mwenyezi Mungu unakuwa na kule kutubu kwa kweli. Unatubu, unaachana na dhambi na unaachana nayo kabisa. Daudi anapotubu baada ya kufanya usherati na bibi ya wenyewe, hakuna mahala pengine tunaonyeshwa Daudi akiwa amerudia hiyo dhambi. Moyo uliovunjika, moyo uliobondeka na kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu. Mungu anataka unapotubu, achana na hiyo dhambi, usirudie ile dhambi tena. Mungu anataka kukutumia, lakini kwa sababu wewe unatubu lakini haumaanishi ndani yako, hauna moyo na ambao unataka kumfurahisha Mungu, ndio maana Mungu bado hajakutumia. Na kwa sababu hata akikutumia unamsahau, unaanza kutembea ukibrag, unaanza kutembea na kiburi. Ndio maana anatuambia yeye wapa neema walionyenyekea. Ndio maana alimpa Daudi neema, alimpa ushindi. Hakuna mahala tunaonyeshwa Daudi alishindwa. Kwa sababu ipi? Kwa sababu moyo wake ulikuwa umebondeka na kuvunjika mbele zake Mwenyezi Mungu. Angalia katika Isaya 57:15 inasema hivi: maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahala palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Angalia, Mungu anajielezea mahala anapoishi. Kwanza anasema hivi, mimi ninakaa mimi mahala palipoinuka, palipo patakatifu, ni katika enzini. Na pia jambo la pili, mahala anapoketi pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Si kutembea maisha ya holier than thou, ni kutembea katika maisha ya kutubu, maisha na ambapo ukitubu dhambi na ukiachana na dhambi unamaanisha, si kusema tu kwa mdomo, unamaanisha kwa matendo. Kama ni dhambi umeiacha, unaiacha. Huo ndio moyo wa kutubu, huo ndio moyo uliovunjika na kubondeka mbele zake Mwenyezi Mungu, moyo ulionyenyekea, moyo wa kutubu na moyo ulionyenyekea. Huo ndio mahala Mungu anataka kuishi. Acha kutembea kama kwamba wewe ni assistant God. Mungu anachohitaji kutoka kwako nicho kiburi kiondoke na utubu, na ili Mungu akutumie. Ndio maana Mungu anakutumia siku hii na kesho anakuacha. Unaanza kutupia historia ya jinsi Mungu alivyokutumia. Mungu anataka sasa hivi, kila siku Mungu anataka akupake mafuta kwa ajili ya jambo lingine. Kila siku Mungu anataka akupe upako kwa ajili ya kila siku. Ni wewe tu kunyenyekea mbele zake na uelewe siku baada ya siku, mimi siwezi pasipo na Mungu. Na ili unatubu, unamwambia Mungu, chunguza moyo wangu, ondoa chochote kile ni kiovu ndani yangu na ambacho kitazuia uwepo wako kutembea na mimi. Maana Biblia inatuambia kwamba amjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaishi mahala na ambapo ni patakatifu, na mahala na ambapo mtu amenyenyekea, amevunjika, moyo uliovunjika, moyo wa kutubu, hapo ndio Roho wa Mungu atakapoishi. Maana yeye ndiye akuwezeshaye kutambua unahitaji kutubu. Yeye ndiye akuwezeshaye kutambua umekosa. Yeye ndiye akuwezaye kutambua uwepo wa Mungu na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunachohitaji ni mioyo iliyovunjika na kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu. Ndio dhabihu Mungu anayohitaji. Na ukishafanya hivyo, atakuja aketi pamoja na wewe, akuja afanye makao katika moyo wako. Kwa sababu ipi? Kwa sababu anasema yeye anaketi juu zaidi, mahala palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Na kusudi lake ni lipi? Na ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Kuna watu ni wanyenyekevu, kuna watu wanahitaji Mungu, lakini bado wanahitaji mtu aliyetubu na kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu. Na ili hizi roho ziweze kufufuliwa, ili hawa watu na ambao wamefifia waweze kuinuliwa upya, na ili kuwe na uvuvio, ili kuwe na revival. Hichi ndio Mungu anachohitaji kutoka kwetu, na ili kuifufua mioyo yao waliotubu. Ndio watu wametubu na Mungu anataka wamtumikie, na atakutumia wewe na ambaye tayari umetubu, wewe na ambaye umenyenyekea, wewe na ambaye una moyo uliovunjika na kubondeka mbele zake. Atakutumia wewe na hata kuhakikisha jeshi lake linakuwa kubwa wakati tunapoelekea katika uvuvio. Maana uvuvio hakuna yule atakayeuzuia. Neema isiyo ya kawaida itashushwa na watu watampenda Mungu, na watu watampenda Mungu ilhali mioyo yetu si ya kutubu, mioyo yetu si ya kunyenyekea. Mungu anataka uvuvio na hakuna kizuizi kitakachoingia uvuvio utakapokuja. Neema itaachiliwa, watu watampenda Mungu. Na ndio maana anasema ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kufufua mioyo yao waliotubu. Ninapomalizia, angalia Isaya 66 mstari wa 2, anasema maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye ninayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyobondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Mtu ambaye Mungu anamtafuta ni mtu mnyonge, yaani mtu ambaye anajua pasipo na Mungu mimi siwezi. Mtu ambaye anaweka Mungu mbele, anajua Mungu anapojiondoa katika equation mimi si kitu. Huyo ndio mtu Mungu anatafuta. In simple, Mungu anatafuta mtu na ambaye yeye Mungu mwenyewe ndio atamshika mkono na kumuongoza. Si mtu na ambaye tayari ako strong, si mtu na ambaye anajielekeza. Mungu anataka mtu na ambaye yeye mwenyewe ndiye atakaye Ndio anamaanisha mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyobondeka. Tumeangalia roho iliyobondeka ni ambayo inaelewa pasipo na Mungu mimi siwezi. Ni moyo na ambao uko wazi na Mungu, ni moyo na ambao ukitubu, ukisema hii dhambi nimeitenda, unawachana na hiyo dhambi kabisa. Huo ndio moyo Mungu anayetafuta, na mtu atetemekaye asikiapo neno lake Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo akasema, iwapo unanipenda utazishika amri zangu, na Baba yangu wa mbinguni atakupenda, na kisha kupenda nasi tutakuja na tufanye makao ndani yetu. Moyo uliobondeka ni moyo ambao unaelewa pasipo na Mungu mimi si kitu, pasipo na Mungu mimi ni marehemu. Ni moyo ambao unatubu kwa uwazi, ni moyo ambao unakuwa na uwazi mbele zake Mwenyezi Mungu, ni moyo ambao unataka kumpendeza Mungu. Na tatu, ni moyo ambao unatetemeka unapozisikia sheria za Mungu, yaani moyo ambao unatii neno la Mungu, unatembea na neno la Mungu. Acha na Mwenyezi Mungu na atusaidie. Baba, ni asante kwa neno lako. Mfalme wetu na Mungu wetu, umetufunza ya kwamba unamtafuta huyu mtu, mtu ambaye ni mnyonge mbele zako, mtu ambaye hatajigonga kifua, mtu ambaye hatajiongoza. Unatafuta mtu ambaye amenyenyekea, moyo uliobondeka, moyo na ambao unakuruhusu wewe, moyo na ambao unatubu, moyo na ambao unakuwa na uwazi, na pia mtu na ambaye anatetemeka anapolisikia neno lako. Unasema hii ndio dhabihu unayohitaji, moyo uliobondeka na kunyenyekea mbele zako, mfalme wetu na Mungu wetu. Najua hatujakamilika Baba, sijakamilika Baba. Ombi langu ni kwamba mfalme wangu na Mungu wangu, nami nihesabike kama mojawapo wa wale na ambao wako baada ya moyo wako, a man after your own heart, O God. Mfalme wangu na Mungu wangu, nisamehe ninapowahubiria watu wako, mahala na ambapo nimejiongoza, mahala na ambapo nimejielekeza, mahala na ambapo sijatubu kwa uaminifu Baba, nami naomba ukanisamehe pia Baba, na huyu msikilizaji, mahala na mtazamaji, mahala na ambapo tumetembea kinyume na neno lako tukakosa kukutii mfalme, Baba katusamehe Baba, turejeshe na ili Baba huu mtu na ambao unayemtafuta ukampate ndani yangu, ukampate ndani ya huyu msikilizaji, katika jina la Yesu Kristo. Baba katusamehe mahala na ambapo tumeenda kinyume na hili neno. Tunatamani Baba tupandwe ndani yako Baba, tutembee ndani yako mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Kanitumie mfalme, katumie huyu mtazamaji kwa utukufu wa jina lako, maana unatuambia unapoinuliwa unajivutia watu kwako Baba, na unainuliwa wakati tunanyenyekea, wakati tunadidimia, na ili wewe uinuliwe, na watu wanapokutazama wewe mfalme watakuja wakikimbia kwako Baba. Tuwezeshe kuelewa hili katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Tafadhali kama hujasubscribe kwa hii YouTube channel, tafadhali subscribe Benson Mwanza, na Mwenyezi Mungu atakubariki na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Kwaheri kwa siku ya leo.